Da, kiukweli mimi sina maneno ya kukwambia, yani yameisha kabisa, ila tu ni msifu Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala. Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala, kompyuta yako kaka, Mr. Blaza, kompyuta yako ipo vizuri sasa hivi. Kama lamu umeweka lamu GB 50, processor inaweza processor 80 sasa hivi hapo. Huyo ni Mungu. Yaani acha nimsifu Mungu kwa sababu sasa hivi Mungu anafyatua, kiwanda chake kinafyatua wanawake wazuri. Unajua zamani wazee wetu walikuwa hawavioni vitu kama hivyo. Nitokee tu kusema tu kwamba mimi nimekupenda. Na si kama kukupenda tu, nataka uwe mke wangu. Nikiwasha TV tunawasha wote. Nikizima tunagombania remote. Season sijui chakoli, sijui nani nini ile tuaje ile. Ile ya mishale ile. Halo tunaangalia wote. Sasa kwa sababu nimetoka kukupenda, nahitaji tuwe pamoja.
Sikiliza vizuri kwa umakini.
Najua kabisa nyinyi siku hizi watoto wa siku hizi mnatongozwa na Insta, YouTube pamoja na WhatsApp.
Amna hayo ya kwako mwenyewe. Kwangu mimi sina pingamizi.
Ni ukiwa unanijibu mimi nijibu kwa sauti kwa sababu masikio yangu mabovu.
Kwangu mimi sina kipingamizi chochote. Bali kipingamizi kipo kwa kakaangu.
Mimi ni kama nzi. Unajua nzi anafia kwenye kidonda. Mimi kufa kwa ajili yako ni kama Obote kufa na watu wa Uganda kabisa, au Musa kufa na watu wa Israeli.
Kweli? Kwa hiyo tunaenda kwa kakaangu au?
Kwa kakako wapi?
Nyumbani.
Hata kama pangekuwa Mbagala au pangekuwa Kimanzichana, kwa miguu sio mbali, mimi nakwenda kabisa.
Kweli? Kweli nakwambia kweli.
Ninapokupenda wewe, kama nitakupiga busu wewe mwa, na kakako nampiga busu mwa.
Sawa, hamna shida. Kwa sababu umesema mwenyewe, umelizia mwenyewe kwamba tunaenda mguu kwa mguu mpaka kwa kakaangu. Sina shida yoyote.
Aya. Jamani, kutongoza kazi, lakini ukikubaliwa inabidi upige kelele kama anavyopiga kelele Arsene Wenger ikishinda. Bwana, twende mpenzi wangu, asante sana.
Sawa tena.
Twenda kwa kaka yako, lakini ukifika hapo unamwambia kaka yako, huyu ni mpenzi wangu, nampenda, anataka anioe. Usisahau kumwambia ana bunduki ndani, ana kifaru, vile vile ana tembo. Vyote ni silaha za kivita hizo.
Sawa.
Twende. Haya mpenzi wangu.
Toa utoi.
Natoa blaza kia Mungu.
Toa mwanangu.
Wewe tuchukua.
Ingiza mtachukuaje kati na kuweka juu? Toa. Ingiza mfukoni toa.
Huko naogopa mimi juu.
Yule pale kaka. Nini sasa? Yule pale kakaangu.
Huyu.
Huyu huyu unamuona, kwani umuone au una macho?
Zingua mwanangu.
Blaza kama unatoa, natoa, tutoke kwako tu, tutoke kwako blaza. Yaani juu juu. Ah! Blaza, blaza natoa blaza.
Oya. Oya.
Yaani juu.
Twende basi. Sasa unaogopa nini? Wewe kule tumeongea nini? Si nilikwambia ukasemaje? Anaua yeye ndo kakaangu jinsi alivyo tu. Mimi nilikwambia kule ukasemaje? Si ulijisifia ukasema sasa nikuache ile iwaje?
Niache bwana.
Nimeshuka blaza. Kweli.
Wewe unanisalia kwamba kichwa kinauma, moyo ndo zaidi, kushoto na kulia ndo tabani. Au?
Nikutambulishe kama wewe nini una silaha. Twende basi.
Niache bwana, mbona hivyo?
Nikuache nini sasa?
Siendi. Please baby. Please, please. Kweli mimi ni nzi, naweza kufia katika kidonda, lakini
Basi twende ukafie kwenye kidonda pale, twende.
too much no. Too much no. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Basi twende.
Napenda maisha yangu wewe.